Turejee humu nchini. AFC Leopards ilitoka sare kappa na Talanta FC kwenye mechi ya ligi kuu ya soka humu nchini iliyochezwa uwanjani Nyayo. Kwenye michuano mingine iliyochezwa leo, Ulinzi Stars ilitoka sare na Sofapaka magoli 2-2, nayo KCB ikaishinda Vihiga Bullets magoli 3-0.
AFC Leopards ilijipatia alama moja pekee kwenye mchuano baina yao na Talanta baada ya timu hizo mbili kutoka sare kappa. Leopards inayoshikilia nafasi ya sita ligini ilipoteza nafasi nyingi za wazi dhidi ya Talanta inayoshikilia nafasi ya 13.
Almost 50% of the team is renewed regarding injuries and regarding suspension. So we didn't concede, clean sheet. Now we didn't score. We were much more better in second half, but the final score is 0-0.
Drawn, so I respect that. It's a plus to the team. At least we have drawn and we have a point. We didn't lose the way we lost last time 6-0.
Kwenye mechi ya mapema iliyochezwa uwanjani Nyayo, Ulinzi Stars ilitoka nyuma na kulazimisha sare ya mabao 2-2 dhidi ya mabingwa wa mwaka 2009 Sofapaka. Kwenye mchuano mwingine, mabao mawili ya Kennedy Owino yalisaidia KCB kuilemea Vihiga Bullets mabao 3-0. Wakati huo huo, mradi wa NFL wa bara Afrika utaanzishwa humo nchini huku ligi hiyo ikiendelea kuwekeza barani Afrika. Madhumuni ya mradi huo ni kuwapa fursa wachezaji chipukizi wa humo nchini na bara Afrika.
I feel this is like an opportunity for me and my family, because my family has been my support. Like, they're really good and I'm so glad to be here, and then I'll give it my best shots.
It's about the fight in the dog at the end of the day. Yeah. So I came here to prove a point. Being only a couple of Kenyans were selected, we must represent our country. We must show them that also in Kenya we have something. Huh?